Kaka Patrick yuko wapi?
Labda yuko huko nje.
Kaka Patrick. Patrick.
Naam dada.
Njoo.
Nakuja. Ah, naona dada umeshamaliza kuandaa chai eh?
Huwezi kuwa umeenda kukaa tu huko nje.
Mama, mimi nakupendaga dada yangu. Umejuaje kwamba nilikuwa na njaa?
Unamsaidia mwenzio kazi.
Mama mwenyewe, dada mwenyewe anakataa.
Sasa mimi si mtoto wa kike mama, natakiwa nifanye kazi zote nyumbani.
Sasa leo dada, nakwambia tukimaliza kunywa chai twende sokoni tukaemee wote. Tuchague mboga mboga zile za majani, spinachi, mchicha nini.
Leo umeamua.
Leo nimejisikia kula mboga za majani mama.
Ni sawa, mboga ya majani nayo ni nzuri.
Haya.
Na mimi
Dada naona unadeka kweli.
Natakiwa mpendane.
mama, tuendelee chakula.
Sawa.
Tuombe.
Kuleni.
Mimi nakula na dada mama.
Haya, kuleni.
Leo dada umeenda kununulia wapi hizi chapati? Mbona tamu hivi?
Nimezinunua kwa mama Fatu.
Mama Fatu na yule mama ajua kupika kweli chapati. Check laini.
Leo kajitahidi kweli.
Tusikie chai yako.
Dada mimi nachukua kwako.
Ni watoto vipi?
Umeelewa dada na wewe alafu tunapendana kweli mimi na dada.
Kwa mama hutaki nikanywa chai ya Patrick.
Ah, kunywa tu. Naomba wewe maji ya kunywa. Mbona hujaniwekea?
Na wewe dada unataka?
Niweke kidogo. Mimi nimeshiba.
Umeshiba? Sasa unielewa mimi ninapokulaga. Nakula kweli?
Wewe umekula wapi?
Ba?
Ujisikii?
Sijisikii tu kula mama, nimeshiba.
Unaumwa?
Mimi siumwi.
Ah, basi na mimi nimeshiba. Kama umeshiba dada, na mimi nimeshiba. Twende zetu sokoni. Kaeme.
Aya.
Naenda kuemea nini?
Mama, mimi niko chumbani kwa. Kaka Patrick kimaliza kula nita nitoe vyombo.
Haya.
Ati
Mama.
jiandae, Jumatatu ni shule.
Sawa mama, hata mimi mwenyewe najiandaa.
Unatakiwa ujitahidi mwanangu.
Haya mama. Malizie kunywa chai, niende dada yetu sokoni tukaemee mboga mboga za majani. Leo nimejisikia kula majani mama.
Ni sawa. Unajua na mboga ya majani huwa ni nzuri.
Haya mama. Dada.
Hizo kelele kwenye mifuko kama zilivyo.
We dada.
Be.
Mbona chelewa, njoo twende bana. Unaweka kudeka deka humo ndani wafaeje? Ya wewe dada na wewe.
Nilikuwa natandika pale kwenye makochi pale.
Cheki ndala umeacha wapi?
Si hivi hapo hivi hapo.
Vaa twende. Twende tukachukue mchicha na matoletole yale ukija ukichanganya ukianza kupika. Eh? Mimi ndivyo ninavyopenda.
Sio mbaya sokoni waga
Chinese si zako. Au muuzaji hayo. Yule pale. Njoo tupitie huko. Anze mahanjumati. Dada huko. Habari vipi?
Mama.
Za hapa. Bei gani mchicha? Unachukua mchicha nani?
Mchicha wa 200, Chinese fungu moja.
Angalia, sio umechukua mchicha mbaya. Warudisha huko. Nipe Chinese fungu moja. Sasa hapa yani ukienda utapoza vizuri, mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nataka Chinese, wewe unataka mchicha.
Sawa? Mimi mwenyewe nitafurahi. Maliza tunatoka tunamuita mama, tunaanza kula, tunakula tumaliza. Mpilani, turudi zangu baadaye jioni.
Usiku wa saa ngapi?
Jioni, sijasema usiku na wewe.
Tunaomba change. Ah. Asante.
Twende. Habari. Wema.
Shikamoo.
Nyanya bei gani?
Na vitunguu.
100 kwa 200.
Nachukua zipi?
Chukua nyanya za 200, kitunguu cha 100.
Ongea.
Sikia hivi
Tuwekee hizi tatu kubwa kubwa hizi.
Zinakula.
Kitunguu cha
Kitunguu cha 200.
Kitunguu cha 100.
Sio cha 200.
Na unajua matumizi. Change. Ah, si twende.
Haya. Amelipa 500. Asante.
Haya.
Sawa, nataka niimbe.
Patrick.
Naam. Mbona umeguna? Ah, tulia kwanza nikwambie. Yule rafiki yako yule Jennifer yuko wapi?
Kwa hiyo umekatisha kuongea kwa sababu ya Jennifer.
Jennifer tu mila kwangu kwa nataka nikuulize Jennifer yuko wapi? Maana mlivyokuwa mnapendana, sidhani kama mngeachana.
Nani amekwambia mimi urafiki wa mimi na Jennifer umekufa?
Kila siku muda wote unaye, kila siku muda wote unaye. Sasa hivi hata siku ya ngapi leo? Ya 4 sijamuona siku ya 4.
Kwa taarifa yako Jennifer kesho asubuhi lazima awe nyumbani.
Asubuhi, una uhakika?
Anakuja na uhakika.
Tutaona.
Haya, hata asipokuja si basi tamfuata hata mimi.
Unamfuata. Ukimfuata mimi ndo nitaamini. Ila sasa hivi siwezi nikaamini.
Ah, tuachane nayo bana, twende nyumbani tukapike.
Tukapike.
Dada karibu.
Asante na asante.
Salama, habari yako?
Salama, machungwa shilingi ngapi?
2 kwa 300. 2 kwa 300.
Nanasi.
Karibu.
Naomba maili.
Huku. Sawa. Chagulie. Hata hiyo sawa. Dada wewe ni mwenyeji huku?
Mie.
Unaishi wapi?
Shilingi
Nakumenyea?
ngapi? Hapana, usinimenyee, niweke kwenye mfuko.
Hapo 300.
Kwenye mfuko? Dogo 300. Karibu dogo. Mfuko. Mama nani? Maana mimi ni mwenyeji sana mitaa hii.
Mie naishi kwa mama, nilikuwa naishi kwa mama Patrick, sasa hivi naishi kwa mama Esther.
Oh, Esther yule mama mrefu.
Eh. Namba change.
Change.
Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 200 200. 200. Karibu.
Asante.
Barabara ya chini huku nakuja, lakini sio mbali.
Jennifer. Jennifer.
Niambie.
Za siku.
Ni nzuri Esther, wewe je?
Ni mzima.
Mnaendeleaje nyumbani?
Sio afya jamani, tunashukuru.
Mimi nimewasusa.
Na umetususa kweli, yaani wewe.
Nimewasusa sana. Yaani nimewasusa sana.
Sasa nikwambie tusiende mbali shoga yangu.
Ehe.
Tangu Patrick alikuwa anakuulizia kila siku.
Wewe. Pati huyu ninayemjua mimi.
Huyu Patrick huyu.
Acha utani basi. Esther, unajua mimi sipendi utani wako eh?
Nikutane liweje mwenzangu, nikutane liwe.
Asa unaniulizia nini?
Anakuuliza nimekumisi. Wewe rafiki yangu, wewe dada yake.
Pati! Basi usijali shoga yangu.
Kwa ulikuwa mimi nimetoka tu huku naenda zangu huko unaenda.
Wala usijali. Kwani unaenda wapi? Mwenzangu, yani nimeshuka tu nina kama siku mbili, ila nilikuwa sijapata muda wa kuja nyumbani, ila nitakuja nyumbani.
Utakuja nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe unaenda wapi?
Nimeagizwa hapo dukani.
Umeagiza
Naenda hapo.
yaani kwa sababu nimekuona nilikuwa naenda huko kukutafuta nyumbani. Kwa hiyo nimeshakuona narudi na kurudi.
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Basi twende.
Aka mimi narudi tu nyumbani.
Sasa unarudije nyumbani wakati ulikuwa unanitafuta mimi?
Aka naenda nyumbani nisha kuona, naomba kesho Upange uje asubuhi.
Ah, jamani Esther, si uniambie tu kuna nini?
Aka mimi nataka hivyo.
Mimi nawashawasha vile kusikia.
Nimekumisi tu uje nyumbani, una siku paoni.
Unajua sipendi utani wako. Yaani wewe bado hujaacha tu.
Nishapanda maua mwenzangu hapa.
Wewe vile vyote tulivyokuwa tunavitafuta kule kwa Bibi Chendede.
Sasa habari ndio hiyo mwenzangu.
Aya, basi poa.
Haya, bye.
Aya.
Yaani yule bosi mwanangu kanikubali kinyama yule bosi mwanangu.
Kweli jamangu.
Yaani jana tu usiku hapo mimi kanipigia simu, njoo andeshe gari mwanangu. Yaani hapa fresh kabisa unaona?
Ile gari lake lile.
Eh, ile gari yake ndinga ile mwanangu. Yaani kanikubali kinyama bosi ujue.
Alafu mwanangu, jana demu wako nilimuona jana.
Eh? Wapi tena wewe, wapi tena bwana?
Jana huku jana alikuwa anapita nikamuona.
Siku tatu mimi bwana, yaani nampigia simu hata yaani haipokei simu mara haipatikani. Umemwona wapi tena?
Jana huko hata sikutaka kuongea naye, nikaona nikaona nikupe taarifa bana yule demu.
Oh, kwani alikwambiaje sasa mwanangu?
Sikuongea naye kitu chochote.
Ujue nini? Mimi yule namkubali kinyama yule demu. Yaani namkubali kinyama. Hapo sisi wadau wa mitaa.
Yule demu yule mwanangu na mimi mwenyewe alisha kuniagiza.
Ah, vipi?
Ah, fresh mwanangu, fresh mwanangu.
Mko poa? Wazima? Za hapa?
Takubali kinyama, tupo
Nzuri tu mwanangu.
Ah, jamangu.
babu, tupo mwanangu.
Karibu jamaa wangu.
Salama.
Lazima tuemee hapa mwanangu. Lazima tuemee.
Aisee, za siku nyingi.
Ah, mwanangu
Nzuri babu. Ah, babu, shule nimechoka sana. Maisha ya shule. Ah, usiombe jamangu.
ndio. Kwa nini uchoke babu?
Yaani kama somo la hisabati wewe linanishinda mimi wewe. Mama yako kwambia.
Unatakiwa tu ukaze jamaa wangu kwa sababu mimi mwenyewe najua hilo.
Wewe hivi yule demu wangu bado yupo wewe? Yuko wapi babu? Unajua nimemiss yule demu.
Yupo mtaa pili pale.
Achana mademu, ndio maana hisabati na kushinda.
Sababu madem si ndio wenyewe babu, inatakiwa siku moja moja hii zile unafanya.
Uliza bwana, wewe kama sasa kama vitu haviingii kichwani nipotezea mwanangu mambo ya shule ya kazi gani babu wewe? Oh, unajua tunaishi, unajua unaishi vipi mimi hapa mjini wewe?
Alafu ngoja nikwambie, huu wakati wa corona huu kuja yaani kazi zangu nyingi sijafanya. Natakiwa niwage, naondoka. Nasikia?
Eh.
Naondoka jamaa zangu, tuwakuteni, Mungu akipenda tarudi tutakuwa wote.
Aisee jamaa wangu.
Ila yule demu wangu sahau kumwambia kwamba nilikuwa nimekuja.
Mwanangu fresh babu.
Lakini usijali, lakini jamaa wangu da, ukitaka kuondoka tuage basi.
Lazima nje niwage washikaji wangu, mimi nishindwe kuaga nyinyi.
Au sio?
Lazima babu.
Yaani mwanangu
Bwana mwanangu.
Hiyo ndio yenyewe kabisa.
kieleweke mwanangu. Yaani usizingue mwanangu, usizingue mwanangu.
Sasa bi mkubwa yule mkali, mimi ngoja nirudi nyumbani kafanye fanye kazi mida mida.
Kwa mwanangu kakazane mwanangu.
Fresh babu.
Poa babu.
Tutaonana babu.
Fresh.
Karibu tena jamaa wangu.
Hamna noma.
Patrick.
Na mama, shikamoo mama.
Marahaba, jambo baba.
Jambo mama.
Zako.
Ah, salama.
Kwa shuleni.
Kwa hapa njisomea somea mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Umeshindaje mama?
Salama.
Patrick.
Naam mama.
Ulikuwa shuleni?
Ah, kwa njisomea somea mama hapa.
Mwanangu soma.
Mimi mama najaribu kujitahidi kusoma.
Soma kabisa mwanangu, nakutegemea wewe.
Sawa mama, sitakuangusha, nitajitahidi mama.
Yaani unaenda shuleni si unaenda kucheza, maana wewe ni wewe peke yako baba.
Mama, yaani mimi najitahidi kusoma ila muda kama michezo tu. Ukiambiwa kwenda kwenye michezo naenda.
Ila usikalie michezo sana.
Najitahidi kusoma mama.
Jitahidi mwanangu usome.
Sawa.
Wewe mwenyewe naye kutegemea baba. Patrick, natakiwa uendelee kusoma mwanangu.
Naam mama.
Elimu ya sasa ndio ufunguo wako wa maisha. Na kulingana na baba yako alivyofariki akakuacha, alikuacha bado uko kadogo mpaka umekua mpaka sasa hivi. Natakiwa usome, si uende kufanya mchezo shuleni.
Wapi dada? Mama, ngoja mimi nikapumzike.
Haya baba.
Ngoja niendelee kupumzika hapa.
Dada umefanyaje dada? Mbona unalia dada? Hmm? Dada.
Be.
Hebu acha kulia dada yangu. Umefanyaje dada? Nieleze dada, kwani kuna nini? Eh?
Kaka.
Naam.
Mi mama anavyonifanyia sivyo na wala sipendi kakaangu.
Anakufanyeje mama?
Mama ananinyanyasa udhania mimi sipendi kabisa.
Hebu acha matani dada. Mama hapo kupenda hivyo mama kweli akunyanyasa wewe dada. Eh?
Hapana kaka Patrick, mama mimi anipendi.
Hebu acha kulia kwanza, leo nataka nikutoe out dadangu. Unalialia maisha yenyewe haya mazuri dadangu. Hebu acha kulia dada, unalia nini eh? Mimi nakupenda, mama anasema tupendane mtwende. Unalialia. Hebu acha kulia.
Mimi nakumaliza sasa hivi.
Ah, wewe uniwezi mwanangu.
Wewe vipi?
Safi mwanangu, niaje?
Habari za siku
Safi kabisa.
Fresh mwanangu, niambie babu, niambie babu, fresh
za kweje? Eh?
Vipi na mabegi mwanangu?
babu, niambie.
Jamangu, mimi safari yangu ishakamilika, naondoka.
Ndio unaondoka tena?
Narudi shule. Maana sasa hivi muda ushaisha. Ila sasa yule demu wangu sahau kumwambia. Kumbushe kama ilikuwa nimekuta. Ila nitarudi. Naondoka sasa hivi, kwanza nishakata tiketi, muda umeshaisha sasa hivi.
Mwanangu kumbuka kurudi mwanangu, kumbuka kurudi mwanangu.
Mungu akipenda nitawakuta jamani eti.
Mimi nitamweleza
Salama jamani eti.
shemeji.
Fresh.
Poa ama noma mwanangu.
Poa poa.
Wanasema dumba, kumbe ni jasho, sema eh. Wanasema dumba, kumbe ni jasho, sema
Grandpa Kenrazy remix ya Dumbala JA na Mada Beats ndio zile kwa masanduku JB. Isi Dumba ni jasho mafans na JC ta hit Kampala mpaka Tanzania kwa JD. Boom shaka boom, hii ni Dumbala huu dada ni tukumdara baby. Isi remix yetu hii ni remix of the year. Those of us similar opinions sema the A have it.
Super rapper, super singer, noma sana, utashangaa. Asante sana, shukran, thumbs up. Dada kweli umejibeba jibeba. Hakuna dumba la dumba la nachafanga mpaka Kampala. Msupa naniita mimganga akishavanga tukianza. Oh man, we be living in the sky.
Wanasema dumba, kumbe ni jasho, sema eh. Wanasema dumba, kumbe ni jasho, sema.
It's only right that I set it off on the mic, I be taking off. Let me bust a verse on these rappers who claiming my style is so set the bar and I break it off. Took the game and I'm skating off. Realest rap.
Hivi kuna watu kweli humu? Esther! Esther!
Be.
Hii shoga yangu wewe nawe. Ndani kutwa nzima uone haya.
Jenifa. Wow, mwenyewe.
Vipi? Naona ulikuwa Asante.
Umedamshikishenzi mwenzangu. Eh?
Naona ulikuwa huamini amini kama nakuja ile.
Yaani kwa siamini mwenzangu.
Shoga yangu, bustani lako limenivutia, gadeni lako ili mimi nilivyoondoka tu mama ka.
Eh.
Fanya chapo basi. Mimi nataka nikae.
Tupo basi, ngoja basi nikuletee viti.
Ah, mimi siingi humo ndani.
Nikuletee viti.
Sijui. Awe.
Fanya hivyo mimi nakaa.
Ah.
Kibustani chako kizuri kweli, yaani nimekipenda.
Acha zako bwana na wewe.
Sasa acha zangu nini?
Umeanza yaani ukikata hapo mbwembwe nyingi.
Sio mbwembwe Esther, yaani haiwezi.
Shika huko bwana.
Niambie shoga.
Takwambia nini?
Niambie shoga.
Takwambia nini mwenzangu, niko tu nimekumisi.
Wewe umeanza balaa lako eh?
Nimeanza.
Yaani Esther wewe si ukoje? Yaani hujakuwa yani. Yaani mambo yale.
Nitakuwaje yani kwa mfano nitakuwaje?
Bi Mshondo yumo ndani.
Yupo.
Shoga yangu mamako naye ni hata sina hamu.
Uwe naye wasiwasi ya nini?
Unakumbuka kipindi kile lakini alivyonitimua hapa.
Umemfuata yeye, umenifuata mimi?
Ni kweli lakini si unamjua mamako.
Ndiyo namjua. Sasa shoga yangu, yaani mimi kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana sana, yaani kwanza siamini kama umekuja. Sema tu sina zawadi ya kukupa.
Sasa zawadi unipe mimi nikupe wewe?
Hata mimi naweza nikakupa zawadi. Kwani
Kwanza nimekumbuka. Ehe, kaka yako Patrick yuko wapi?
Patrick alikuulizia, baadaye akaelekea shuleni, kaishaondoka mwenzio.
Esther! Esther!
Shoga.
Be
Na wewe na vikao vyako huko nje. Sisha kukataza.
mama, si niko na rafiki yangu Jennifer.
Hebu njoo.
Shoga yangu nenda. Mimi
Basi na wewe naye unaenda wapi? Mimi sinaenda tu kumsikiliza narudi.
shosti huyo kibelenge huyo. Mimi sitaki eti mjinga.
Pumbavu Esther.
Be
Shoga. Kwa heri, bye, tutaonana eh.
bye.
Wewe naye na vikao vyako Esther, hivi hunielewi eti?
Nakuja mama. Be mama.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapo nje na rafiki yangu Jennifer.
Ishakukataza unaleta hapa marafiki zako hapo.
Mama, mimi naomba unisamehe.
Ina maana unisikii ninachokuambia? Eh?
Nakusikia.
Ishakwambia usiunaleta marafiki zako hapo. Pumbavu. Tena wewe. Pumbavu. Na hii nguo kaifue. Lione. Bado tu hujamaliza kuosha vyombo.
Niko namalizia mama.
Na vyombo vyenyewe unavioshaje hapa? Sipendi, ndio maana mimi sikupendi wewe. Lione na leo hauli. Pumbavu, lione kwanza lilivyo.
It started with screams, then slaps and kicks. How hard was it for you to cry for help? You said you stayed for us. Mama, where are you now? My first love has been taken away from me.
Hivi wewe unang'ang'ania humu
If tears could bring you back, I'll cry you a river.
mimi sikupendi. Unachong'ang'ania hapa ni nini?
Mama,
Hujui pa kwenda.
But my tears can bring you
nenda wapi mama yangu? Nakwenda mama.
Na utaondoka tu.
back. You're gone forever.
Kwa njia zozote wewe utatoka. Pumbavu wewe.
It's gonna take a lifetime to get over this pain. It's gonna take forever and a day to take this pain away.
Mama. Mama, nitaenda wapi?
I wish I could turn back the hand of time.
My trucks TNA Ken Rezi. Sit up.
Mama, mama,
Shakwambia ondoka.
mama, naomba nisamehe.
Halo mama. Shikamoo. Nimeona simu yako hapa, ulikuwa unanitafuta. Aha, kuna kazi. Sawa sawa. Kazi laini sana, kazi rahisi sana. Hatutokuangusha. Sasa wewe andaa hela, andaa hela tu. Sasa takuja utaongea. Poa. Okay. Hodi. Hodi.
Karibu baba.
Habari za hapa?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu tupo.
Asante. Mama, nimeitikia wito.
Kuna kazi.
Kazi gani?
Kuna kazi ya kumuua binti wangu Esther.
Mama, nimekuelewa. Kazi ya kuua utanipa shilingi milioni 25.
Nipunguzie baba, hiyo milioni 25 sina, nipunguzie.
Mama, kwa ukweli
Nakupa milioni 20.
20. Sawa mama, milioni 20 kazi tutaifanya. Nitaenda niwafahamishe wenzangu, tutakupa majibu.
Sawa.
Sawa mama.
Haya baba.
Tutakufahamisha siku.
Jitahidi.
Sawa.
Haya.
Siku nyingine.
Halo. Kwa hiyo ule mpango tunaumalizia leo jioni eti? Itakuwa sawa. Ehe, mimi nitamwagiza sokoni. Esther! Esther! Njoo.
Be mama.
Naomba uende sokoni ununue ndizi.
Mama, mbona saizi ni usiku mama yangu?
Sio usiku, naomba uende sokoni. Shika hela hii hapa.
Mama,
Nenda sokoni ukanunue ndizi, ununue kwa Mama Juma. Ukinunua kwingine nitazijua tu. Maana ndizi za kwa Mama Juma nazijua.
mama, mama, usiku umeingia mama yangu.
Naomba uende sokoni.
Mama.
Naomba uende sokoni.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo, ndizi shilingi ngapi?
Ndizi hapo na
Ah, mbona mpaisha huyu dogo vipi? Nini mimi sijaelewa.
Haya, asante. Haya, na kesho eh. Haya.
Mwanangu muwe makini mwanangu. Hapa mimi nazidi kugawa namba za yule mama ili mambo yawe sawa. Afu mwanangu tukia kutoboa mwanangu. Yule mama atakubali kinyama. Au mnasemaje? Tuwe makini. Wa mwanangu yule sio yeye kule, yule kule. Amevaa moto nyekundu yule kule yule. Au sio? Ndio yeye eti. Mwanangu ndio yule kule. Ngoja tufanye michongo tumpigie yule mama tuangalie tutafanyaje. Bi mkubwa. Tumemuona. Yupo sehemu tumemuona alikuwa ananunua ndizi. Kwa hiyo tupo vile vile, tupo watatu vile vile. Kwa ile issue tulioongea ile ndio tuifanye sawa au sio? Ah, si ndo majembe, si ndo majembe. Tutakufikishia hapa hapa mzee. Tupo watatu. Tumemuona nakuja. Tupo sehemu. Sawa sawa. Ehe. Okay. Ah, usiwaze mama, usiwaze. Anakuja. Ehe. Sawa. Okay. Sawa sera, muwe makini. Sawa. Ambizana yani akikaribia tu mwanangu. Mmoja awe.